Itakuja kufaa wale ambao kwamba wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salamu na rehma zimwendee pia vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amefanya juhudi mpaka hii dini yetu imeweza kutufikia hapa tulipo, ndugu zangu Waislamu. Hakika ni juhudi ambayo kwamba ni kubwa, ambayo kwamba lao tungepewa sisi wanadamu ambao sisi leo hii tumehafilika na dunia, lao hatungekuwa na wenye kufikisha hii kalimatu la ilaha illa Allah, bali kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa juhudi zake aliweza kufanikisha hii kalimatu la ilaha illa Allah imeenea kila upande wa dunia. Kila ambapo unatembea leo hii, labda utapata Muislamu mmoja, Waislamu wawili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala, hotuba yetu ya leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Wa qala aidan ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu ya leo biidhnillahi taala subhanahu wa taala, tutakuwa ni wenye kukumbushana katika madhara ya ulimi. Kila mtu anajua kwa hakika ulimi ni miongoni mwa viumbe ambavyo kwamba maparts ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba ambazo kwamba ni ndogo, lakini hali ya kuwa ni kiumbe ambacho kwamba ni kidogo ama ni pati ambayo kwamba ni ndogo, lakini ina manufaa makubwa na pia vile vile ina madhara makubwa kwetu sisi ndugu zangu Waislamu, bila ya kujua kwamba itakuwa ni yenye kupeleka katika jahannam ama itakuwa ni yenye kupeleka katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msomaji mmoja anasema kwa hakika kuna parts mbili katika mwili wa binadamu ambazo kwamba hizi parts mbili uzikichezea vizuri vibaya, basi zitakuwa ni zenye kupeleka katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akifasiri kiumbe ama mwili wa binadamu ni nini, ambao kwamba mwili wa binadamu umekamilika, anasema huyu ulama, al-lisanu al-fata nisfun wa nisfun faaduhu falyabqa suratu lahmi wa dami. Anasema huyu mwanachuoni kwamba hakika ulimi wa binadamu ni nusu na nusu ambayo kwamba imebakia, alfuadu ni moyo ambao kwamba una kontroli kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, ndio katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika kuna katika mwili wa binadamu kuna pande la nyama, idha salahat salaha jasad kullu wa idha fasadat fasada jasad kullu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika katika mwili wa binadamu kuna pande la nyama ambalo kwamba hili pande la nyama likiwa lizuri, basi bila shaka mwili wa binadamu wote utakuwa mzuri, na ikiwa kwamba hili pande la nyama litakuwa mbaya, pia vile vile mwili wa binadamu mzima utakuwa mbaya. Ala wa hiya qalbu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwa hakika huo ni moyo, ndugu zangu Waislamu. Kadhalika lisan, vile vile ndugu zangu Waislamu, ulimi ambao kwamba tuko nao, ikiwa kwamba tutautumia vibaya, utakuja kutupeleka katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kwamba tutatumia vizuri, basi itakuwa ni yenye kutupeleka katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya kwamba imeitanguliza, idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika mliupokea uongo katika ndimi zenu na mkawa ni wenye kusema mkidhani kwamba hayo maneno ni mambo madogo, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika hayo ni mambo makubwa. Ndugu zangu Waislamu, mnaochukua uongo mnadhani ni kitu kidogo, Ladayhi raqibun atid, kwamba mwanadamu hatoi kauli yoyote isipokuwa ana walinzi wawili, ndugu zangu Waislamu, raqibun atid, ambao kwamba wanaandika yale ambayo kwamba ulimi wako unatoa. Ndugu zangu Waislamu, jiulize ndugu zangu Waislamu, ni yapi ambayo kwamba ninayozungumza? Je, haya ambayo kwamba ninayozungumza ni mambo ambayo kwamba ni ya manufaa ama ni mambo ambayo kwamba ni itaniletea madhara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tuanze na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule ambaye kwamba anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na pia vile vile akawa ni mwenye kuamini siku ya Kiyama, siku ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia falyakul khairan au liyasmut, basi awe ni mwenye kusema mambo ambayo kwamba ni ya kheri, ama ambayo kwa hana mambo ambayo kwamba ni ya kheri, basi ni juu yake hata kunyamaza. Ndugu zangu Waislamu, mmoja katika masahaba mwenye wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud anasema, lau kana fi dunya ma yahtaju ila tul al-habs lakana lisanu. Anasema huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ikiwa kuna kiumbe chochote katika dunia kinahitaji kuwa katika jela ya milele, kinahitaji kufungwa milele, ndugu zangu Waislamu, huyu sahaba anasema kwa hakika ni ulimi wa binadamu. Maana hakika katika madhara ya ulimi, ndugu zangu Waislamu, kuna ulama mmoja ameandika kitabu chake Afatul Lisan, kwamba maovu ya ulimi, ndugu zangu Waislamu, ni kitabu ambacho kwamba ni kikubwa, lakini imebeba madhara ya ulimi peke yake. Tukiangalia mojawapo ya madhara ya ulimi, ndugu zangu Waislamu, ni katika unaweza pata mtu anaapa kwa jina ambalo kwamba si Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama anaapa kwa uongo. Ndugu zangu Waislamu, inapata mtu anakuja kuzungumza uongo, inampata mtu anakuja kusengenya mtu, anapata mtu kuja kumsema mtu, na pia vile vile mtu anapotea kabisa mpaka anakuta anajipata anatukana, ndugu zangu Waislamu, watu wengine. Ndugu zangu Waislamu, haya yote ni katika madhambi ama ni katika maafa ya ulimi ambao kwamba tunautumia pasipo kujua kwamba ni lipi ambalo kwamba linalizungumza. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kafa bil mar'i ithman au kadhiban an yuhditha bikulli ma sami'a. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yamtosha mtu kupata madhambi kwa kusimulia kwa kile ambalo kwamba analosikia, na hiyo ni mojawapo pia vile vile ya madhambi katika madhambi ambayo kwamba inatokana na ulimi wetu, ndugu zangu Waislamu. Annamima, mtu kupiganisha watu wengine Waislamu wasiokuwa Waislamu, unachukua maneno hapa unapeleka katika ndugu yako mwingine. Hayo ni katika madhambi ambayo kwamba tunayachuma katika dini zetu, ndugu zangu Waislamu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat aya 12, mwisho akimalizia hiyo aya anauliza, ndugu zangu Waislamu, anatuuliza ayuhibbu ahadukum an yaakula lahmi akhihi mayitan, je, kuna yule ambaye kwamba anataka ama anasikia vizuri kula nyama ya ndugu yake ambaye kwamba amekufa? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupatia hilo jibu, fakarihtumuhu, basi bila shaka kila mtu anachukia kitendo kama hicho, ndugu zangu Waislamu. Na hiyo ndio imekuwa, ndugu zangu Waislamu, leo hii watu kula ndugu zao, mili za ndugu zao kwamba wamekufa. Ndio utasikia katika wamama ama madada zetu pahali ambapo wamekaa, utasikia wakiulizana, je, una sahani yoyote? Je, labda una mabuyu yoyote? Unadhani labda ni sahani ya kutumia, ama unadhani labda ni mabuyu ambayo kwamba ni ya kutafuna, lakini kumbe huu ni uongo ama hii ni annamima, kuongelea watu wengine, ndugu zangu Waislamu, pasina Wao kujua kwamba mnamzungumzia, na hiyo imeenea. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia ayuhibba ahadukum an yakula lahma akhihi mayitan, kwamba kuna yeyote ambaye kwamba angependa kula nyama ya ndugu yake ambaye kwamba amekufa, basi bila shaka ndugu zangu Waislamu, hakuna ambaye kwamba angependelea kufanya jambo kama hilo. Tusikie katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Siku moja Muadh bin Jabal alikuwa ni mwenye kuhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa akhadha lisanihi, akashika ulimi wake na kumwambia, ya Muadh, kuffa alayka hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishika ulimi wake na kumuhusia Muadh kwamba ewe Muadhi, jizuie na huu ulimi. Muadh akawa mwenye kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna lamuakhadhuna bima tatakallam bihi, je, tutakuja kuhukumiwa kwa yale ambayo kwamba tunayazungumza leo hii? Sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambiaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Muadh, ewe Muadh, thakilatika ummuka ya Muadh, mama yako akuhurumie ewe Muadh. Akawa mmoja kumuuliza Muadh, wa hal yakubu an-nasu fi an-nar ala wujuhihim au ala manakhirihim illa asaid alsinatihim, je, kuna jambo lingine ambalo kwamba litawaingiza watu katika moto wa Jahannam, litakuwa ni lenye kuangamiza, litakuwa ni lenye kuangusha kifudifudi katika moto wa Jahannam kama si ulimi? Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo ambalo kwamba litakuwa ni lenye kuwaingiza watu katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasina kuchunga leo hii ni nini ambacho kwamba unatanguliza, ni nini ambacho kwamba ulimi wako unatoa, ndugu zangu Waislamu, kwa ndugu yako Muislamu asiyekuwa Muislamu. Haya ni madhara ambayo kwamba ndugu zangu Waislamu tutakuwa na kujutia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi riwayati Muslim, katika riwaya nyingine ya Muslim, hadithi ya Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu anasema, man yadman li ma baina lahyayhi wa yadman li ma baina fakhidhayhi au rijlayhi adman lahu aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hakika yule ambaye kwamba atakuja kuzuia, atakuja kushika kile ambacho kwamba kimo katikati ya midomo miwili, na akawa ni mwenye kuja kuzuia na kushika kile ambacho kwamba kimo katikati ya miguu yake miwili, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika huyo mtu nitamdhaminia kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo mawili ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ikiwa kwamba utakuja kushika na kuzuia kile ambacho kwamba kimo katikati ya midomo miwili, bimaana ulimi wetu ndugu zangu Waislamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kama huyo basi atakuwa ni mwenye kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tujiulize, je, tumeshika ulimi wetu ama tumeuachilia? Tumeushika ulimi wetu ama tumeuachilia? Je, ulimi wetu tumeuweka katika jela ambayo kwamba sahaba wa Allah, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ama tumeuachilia unazungumza jinsi ambavyo kwamba unataka, na mwishowe inatuletea madhara, tunaingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nawahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuchunga ni kipi ambacho kwamba ulimi unatoa. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema innal abda yatakallama bikalimatin min ridwanillahi ta'ala ma yalqi laha balan yarfa'uhu Allahu biha darajat. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna mtu atakuja kuzungumza neno ambalo kwamba litakuwa ni lenye kumridhisha.
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana umetumia ulimi wako katika vizuri, maneno ambayo kwamba ni ya heri, maneno ambayo kwamba yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kujua ukubwa wa hilo neno ambalo kwamba umelizungumza, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni sababu ya kuinua katika daraja zake, ndugu zangu Waislamu, katika neno ambalo kwamba umetoa, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yabta'uha adha. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hii aya kwamba maneno ambayo kwamba ni ya kheri, maneno ambayo kwamba ni bora, wa maghfiratu, na usamehevu na msamaha ni bora sana kuliko sadaka ambayo kwamba mtu atatoa na kisha aifuatie na maudhi, ndugu zangu Waislamu. Yale maneno ambayo kwamba utatoa ambayo kwamba ni ya kheri, ambayo kwamba ni inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na msamaha, hivyo vyote viwili ni bora sana kuliko sadaka ya mtu ambaye kwamba atatoa kisha akuwe mwenye kuifuatisha maudhi, ndugu zangu Waislamu. Hadithi inaendelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa innal abda yatakallama bikalimatin min sakhati llahi ta'ala la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam, wa fi riwayatin aidan kad yazilu biha fi nari jahannam akthara min 70 harifa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba na pia vile vile mwanadamu anaweza kuja kutoa neno katika ulimi wake, hili neno ambalo kwamba amelitoa liwe ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumkasirikia bila kujua ukubwa wa hasara ambayo kwamba hili neno litamletea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya kutoa hilo neno Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkasirikia, na pia vile vile likawa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuingiza katika jahannam yake, ndugu zangu Waislamu. Na katika hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tazilu biha fi nari jahannam akthara min 70 harifa, hilo neno akawa ni sababu ya yeye kuangamizwa, kuingizwa katika jahannam, kuingizwa katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwendo wa miaka 70, ndugu zangu Waislamu. Hiyo ni kwa sababu ya ulimi ambao kwamba tunautumia, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, tujiulize tangu asubuhi, ni maneno gani ambayo kwamba umetoa katika ulimi wako ambayo kwamba itakuwa ni yenye kukufaa ama itakuwa ni yenye kukudhuru, ndugu zangu Waislamu. Je, imekuwa ni maneno ambayo kwamba ni ya kheri ama ni maneno ambayo kwamba ni ya shari, ndugu zangu Waislamu? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na Bibi Khadija, Bibi Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi ya Bibi Aisha anasema kwamba siku moja alikuwa amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akawa ni mwenye kutoa neno nyingine ambalo kwamba halikumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo lilikuwa ni jambo ambalo kwamba ni la ukweli, ni habari ambayo kwamba ni ya ukweli, lakini ilikuwa anazungumzia mtu. Anasema Aisha radhiyallahu anha kwamba innani ara man fulana kasira, kwamba nilimuona mtu fulani ni mfupi sana. Maneno ambayo kwamba si mazuri kwa sababu anazungumzia mtu mwingine, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ya Aisha, ewe Aisha, lakad qulti kalimatin law muzidat bima'i al-bahri lamazajathu. Anamwambia mkewe, ewe mke wangu, hakika umetoa kalima, umetoa neno ambalo kwamba lau lingeingizwa katika lingetupa katika bahari, basi lingebadilisha bahari, ndugu zangu Waislamu. Labda kama ni maji ibadilishe kala yake, ama labda kama ni ikuje kuwa ni kubadilisha testi ya ile maji, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya hayo maneno ambayo kwamba aliweza kuyatoa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuweze kuchunga ulimi wetu, tuweze kuutumia vizuri, ili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe imetuletea manufaa na tuweze kufurahia yale ambayo kwamba tutakuja kulipwa kutokamana na ulimi wetu. Aqulu qawlan hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat innahu huwal ghafurur